Mmetumia takribani asilimia kubwa wachezaji ambao
Sio ligi kuu.
Makongadia amesha kucheza Coast na Kagera, lakini hakuwa na timu hapa.
Sasa hivi
Ana Sele ametoka kucheza na Mungu FC.
Selebwenzi yeye ndo yule ndo yuko na Mungu peke yake.
Na Mungu FC.
Na yule unajua kuna mechi zingine yupo, mechi zingine tunamuona.
Amecheza mechi kadhaa tu, naona mechi mbili ya kule Bandari ya kwanza na hii huko na Keko Furniture.
Kama mbili tu, mbili tatu tu.
Kwa nini imemuongeza Sele kwenye kikosi?
Sele unajua anaishi karibu na maeneo yetu, tunamjua leo, tunamjua mpira wake anavyocheza.
Ndio. Yeah.
Kwa sisi tunavutiwa naye jinsi anavyocheza, tunajua kabisa huyu atatusaidia, ndio maana kidogo tumemhangaikia, ni mtoto wa nyumbani. Afu yeye Selebwenzi anasema kwamba Ndondo Cup haijawahi kuja Kinondoni.
Alafu yeye si mchezaji katumika sana timu za Vinondo Kinondoni.
Ehe, anasema kwa hiyo ana hasira sana ya kuchukua ubingwa wa Ndondo Cup. Yaani ndio swala kubwa, sisi tukamfanyia mpango mpaka akawe.
Okay.
Amekuja. Kwa hiyo nani ambaye alitoa suggest ya kuweza kumchukua Sele?
Selebwenzi kuna mimi namfahamu, lakini mimi kusema kweli sikumtaja mimi. Kuna mtu alimtaja, bwana mtu fulani tukimleta hapa japokuwa ligi kuu, lakini tunaweza tukampata, afu yule mtoto wa kwetu hapa ataipigia timu, atacheza kwa moyo. Unajua mtu ukiona anatoka sehemu ile, anatoka wilaya ile ya Kinondoni. Kwa hiyo tukaangalia tukaona sasa ngoja tuangalie uwezekano wa kumpata, tukamtafuta, ikawa ngumu ngumu, lakini tukampata bahati nzuri. Kwa hiyo katika watu wa Makuti, yani watu hii timu watu wanashirikiana karibia watu wengi wanakuletea mawazo, bwana muite huyu, wewe ukiona anafaa unamuita, ukiona hafai bwana hafai, ndio hivyo.
Kuna maingizo